Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, ikiwa hii leo kwenye Kurunzi ya Leo tunazungumzia maswala ya wanawake na uongozi. Je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Tuko nao hapa wanawake ambao wanatetea haki za wanawake. Mmoja ni Seneta Daisy Nyongesa kutoka Kakamega, pia tuko naye Dina Awuor Agai ambaye ni mtetezi wa haki za wanawake. Asanteni sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Kwanza kabisa tukianza na wewe seneta, unadhani kuwa wanawake wana uwezo ama wamejipanga kikamilifu kukabiliana na wanaume kisiasa?
Asante sana. Kufikia sasa hivi wanawake wako tayari na pia tumejipanga. Unapoangalia idadi ya wamama Kenya hii na pia tukichangia kulingana na capacity building ama mafunzo ambayo yanatolewa kwa Wakenya wote, hiyo inaonyesha kuwa wamama tuko tayari kuchukua viti vya uongozi, na sio katika kisiasa peke yake, bali hata viti vingine vya uongozi.
Naam, kuna mmoja hapa anasema, labda ngoja nitafute kidogo, anasema kuwa kama wanawake wako tayari kukabiliana na wanaume ni Mark Felix kutoka Makueni wote, anasema la, wakiwa wamejitayarisha basi nafasi ya wawakilishi wanawake iondolewe. Dina, unakubaliana na kauli hiyo?
Sikubaliani nayo kwa sababu kwanza kabisa hiyo nafasi ni kwa sababu ya historical injustices, na hiyo nafasi imewekwa katika katiba kwa sababu ya affirmative action ambayo iliwekwa kwa sababu kwa miaka mingi wanawake walikuwa wameachwa nyuma, na kwa hivyo hiyo nafasi tumepatiwa, tumepigania na ni nafasi muhimu sana katika katiba. Kwa hivyo sioni vile inaweza kutolewa ama inaweza kunyimwa wanawake hiyo nafasi.
Naam, seneta, kuna mmoja hapa anaitwa Edinson, anajiita @Edwinson2066 kwenye mtandao wa Twitter. Anasema bado hapa Kenya wanawake hawaaminiani. Nadhani kuwa wanawake hawawezi kumpigia kura mwanamke mwenzake.
Hiyo ni hali ambayo inatengenezwa na wanaume, lakini kwa sababu sisi kama kina mama tumegundua wanaume wanajaribu kutugonganisha ili tukae maadui, tumesema hatutakubali. Wamama tunapendana, na wakati huu tumejua idadi yetu iko juu sana. Kwa hivyo ni wakati wetu sisi kuunga wenzetu mkono, na wakati tunaongelea hicho kiti cha women rep, hiyo ni affirmative seat ambayo iko katika katiba yetu.
Naam.
Kwa hivyo kama kuna yule ambaye anadhani itatolewa, ole wake. Hiyo nafasi iko pale, ingawaje wanaume wote wanatuambia kina mama tuendee hiyo kiti, hapana. Hiyo tu ni nafasi yetu wa mama kugombea hicho kiti, na baada ya hiyo hatimu unaweza gombea kiti kingine chochote, iwe urais wa nchi hii, iwe ugavana katika majimbo yetu, ubunge na hata kile kiti cha wakilishi bunge kidogo.
Naam, Dina, wanawake wengi huwa wanajitokeza wakisema kuwa wanataka kusimamia nyadhifa kadha wa kadha, lakini kabla ya kinyang'anyiro kushika kasi kabisa unapata wengine wanajiondoa. Unadhani ni changamoto gani ambazo wanapitia ambapo unapata ni wanawake wachache wanang'ang'ania viti vya kuchaguliwa?
Kwa sababu ya hiyo historical injustices na kuachwa nyuma kwa miaka mingi, wanawake mara nyingi wanapata changamoto. Kama katika siasa kunakuwa na changamoto ya insecurity, wanaona maisha yao labda iko hatarini. Changamoto lingine saa zingine inakuwa ni fedha. Mwanamke labda hana fedha nyingi. Changamoto lingine pia inakuwa ni jamii. Unapata labda wazee wanakaa wanasema mwanamke hawezi simama mbunge ama asimame kiti chochote, anakatazwa na anapatiwa, anashurutishwa, anaambiwa ukisimama hii na hii itatendeka, hata nyumba yako itaharibika. Na kwa sababu wanawake ni watu ambao wanataka kuprotect nyumba zao na familia zao, saa nyingine wanaona labda nisifanye hii shughuli, yeah.
Naam, zile picha ambazo tunaziona hapo kwenye runinga haswa inaangazia kisa cha wiki jana ambapo kulikuwa na huyu mbunge wa Laikipia Kaskazini ambaye anadaiwa kuwa alimpiga mbunge mteule Sarah Korere. Je, katika maoni yako unaona kama wanawake wanadhulumiwa na wabunge wenzao?
Kwanza kabisa, ukiwa mtu wa jinsia ya kike unafanya kazi mara tatu zaidi ya mwanaume kama unagombea kiti chochote kile, na hiyo inatufanya tunafinyiliwa sana na hawa wanaume. Mara nyingi wakati wewe unaamka kusema jambo la manufaa, kwa sababu kuna wanaume pia katika hilo eneo bunge wanakupiga vita, hata wanakutukana, oh, hujaolewa, oh, umeolewa kule kwingine. Kwa hivyo tunadhulumiwa sana, lakini hiyo imetupatia nguvu, na pia kina mama wanasema hapana, tumechoka kubeba hawa wanaume, tunawaleta juu hadi vichwani kwetu. Wakati tunawachagua tunawapeleka Nairobi kutuwakilisha, wanapotelea huko. Na wakati unaangalia mtu kama mama, sisi mama tuna tabia ambazo zinajali, zinaleta watu wote pamoja. Kwa hivyo hiyo tu ni njia tunaita destructive measure ya kutufanya turudi nyuma, lakini tumesema hata watupige, watuue, hatutakufa moyo, lazima tusonge mbele. Dhulma tumeikataa kama kina mama.
Naam, Dina, ukiona kuwa mbunge mteule, mtu ambaye ana usalama na anatishwa na mbunge mwenzake wakati ambapo anajaribu kueleza kuwa anataka kuwania kiti fulani, hiyo inatoa taswira gani haswa kwa wanawake wengine ambao si wabunge lakini wana azma ya kuwania viti hivi vya kuchaguliwa?
Inatoa taswira ya kuogofya na mwanamke anajiuliza tena kama ni kitu cha thamana kuweza kujihusisha na siasa. Lakini ningependa kusema hivi, siasa ina mambo mengi. Na wanawake tumeona wale ambao wameweza ku weather the storm, wameweza kuingia katika siasa na kuchangia na kuleta manufaa katika jamii. Kwa hivyo hiyo peke yake haifai kutuvunja moyo kama wanawake. Na ningependa pia kusema kuwa mwanamke ni kiongozi labda hata kutoka kuzaliwa kwake. Tumeweza kuongoza katika nyumba zetu. Kazi mingi ambayo inafanyika nyumbani ni kwa sababu ya mama. Ndiyo kazi hiyo haina mshahara, lakini mwishowe kazi hiyo inachangia katika kuendeleza uchumi wa nchi, kwa sababu ukiwa wewe ndio unaangalia mtoto, ukiwa wewe ndio unaangalia nyumba, ukiwa wewe ndio pia unatayarisha hata mume wako kwenda kazini kutafuta, inamaanisha unafanya kazi kubwa na ya muhimu sana. Kwa hivyo ningependa kusema tubebe hiyo kazi tumefanya nyumbani, tujiamini, tujitokeze, tusimame katika viti vya kisiasa, kwa sababu hapo juu ya hiyo meza ya siasa ndio tutaweza kugawanya yale ambayo ni ya muhimu katika uchumi na hasa katika maisha ya mama na mtoto wa kike.
Naam, @EmmanuelTende katika mtandao wa Twitter anasema kwa Kiingereza, nitaisoma jinsi ameiandika. Amesema women don't yet understand the power within them. They rely on their male counterparts. Nakubaliana na hilo, Daisy?
Hiyo ni ukweli, na ndiposa nimekuambia kuwa hii mambo yote, hii scenario inatengenezwa na watu wa jinsia ya kiume. Kwa hivyo sisi wanawake tuna uwezo mkubwa sana. Ni ile cultural backgrounds zetu kama Waafrika ziliweka wanawake jikoni. Kwa hivyo ilikuwa hata ukiangalia kama elders katika jamii zetu zote, mimi sioni kama kuna wanawake.
Naam.
Na kama kuna wanawake ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo ilitupatia nafasi nyingine ya kule nyuma kuwa wanaume wataenda mezani, watupangie mambo, hata waongelee masuala ya wanawake, waongelee masuala hata ya watoto wasichana shuleni, kisha baadaye wanakuja kutupangia.
Naam.
Lakini kupitia hii affirmative action, wakati huu tuna wamama 86, 86 katika bunge lote, ukiweka seneti pamoja na bunge la kitaifa. Kwa hivyo hii inatupatia nafasi pia sisi kuchangia kwa mambo ama masuala ambayo yanahusu mtoto wa kike na hata kina mama wenzetu.
Naam, kuna hili swala ambalo lilikuwa limetokea miezi michache iliyopita ambapo tuliweza kumwona mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire akiwa anazozana na seneta wa Embu Lenny Kivuti. Hebu tuweze kuona jinsi mambo yalivyokuwa.
Ndumira mbere ya andu akwa. Who are you? Lenny Kivuti. Toa uende. Toa pesa uende. This is my constituency. Toa pesa uende. This is my constituency. Toa pesa uende. After all I've done for you for 2 years, this is what you can do to
Kevo Andrew katika mtandao wa Twitter anasema la, bado wanawake hawajaonyesha kuwa wanaweza kuwa viongozi kamili na kuiongoza nchi. Ukimwona jinsi mbunge wa Runyenjes alivyokuwa anavutana na seneta wa Embu, je, hiyo inatoa taswira kuwa wanawake labda kuna wakati mwingine ambapo hisia zao zinapita mipaka?
Labda swali ambalo tunafaa kujiuliza ni kuwa ingekuwa ni wanaume wawili wanazozana, haingekuwa ni sababu ya kumdharau ama kumwangalia vibaya, lakini kwa sababu ni mama, kuna vile ambavyo jamii inajaribu kumweka mama chini na kusema amefanya vibaya. Ningependa pia kusema hivi, kama vile tumeona sio rahisi kuwa katika huo ulingo wa siasa, na ukipata mwanamke kama huyo amefika hiyo nafasi, hata mwanaume kama huyo ambaye ni mwanaume anaheshimiwa katika siasa kuweza kujaribu kumdhulumu, ujue ni labda amefika hapo na wameogopa vile amefika hapo. Kwa hivyo pia ukiangalia kwa njia nyingine ni kama anafaa kuencourage wanawake wengine kuwa unaweza jisimamia, sio lazima mtu mwingine akusimamie. Unaweza jisimamia na unaweza jiongelea na unaweza sema ile ambayo iko akilini mwako bila kuogopa.
Naam.
Yeah.
Senator Daisy, tukimalizia, haswa kuna wakati ambapo jambo hilo lilitokea, kuna mtu mmoja kwenye mtandao wa Twitter, sikumbuki ni nani, lakini alimsifu Cecily Mbarire akisema kuwa ameonyesha kuwa yeye ni mwanamke kamili.
Kabisa.
Je, wanawake zaidi wanastahili kuonyesha kuwa wanaweza kuvutana na wanaume ili tuweze kuona wanaweza kukabiliana na wanaume kisiasa?
Kabisa. Kuvutana inategemea, si lazima ikue kwa ubavu ama kwa nguvu. Lakini jambo ambalo Mheshimiwa Cecily Mbarire alifanya, hata mimi kama mwanamke nilijivunia. Nikasema hatutafinyiliwa chini na wanaume. Kama mwanaume anataka kuamilia hiyo microphone, pia mimi nina uwezo ya kumnyang'anya na pia kumwambia kwa nguvu, maana yeye amechaguliwa na watu kuwakilisha eneo bunge lake, na sasa hivi anataka kuwa gavana. Hiyo inatupatia nguvu, inatupatia motisha kuwa sisi kina mama tuna nguvu, tuna uwezo wa kuwania kiti chochote. Kwa hivyo mambo kama hayo hayatubabaishi, hayatushtui na pia hayatuvunji moyo. Ni ile tu pia jamii, vile mwenzangu amesema, inaangalia mtu wa jinsia ya kike kwa njia tofauti, kuwa sisi tu tunyenyekee. Nikitukanwa mimi nasema asante, hapana. Ni kwa Biblia tu, yule alipewa kofi moja alieka ya pili, lakini mimi ukinipa kofi moja na kurejeshea.
Seneta Daisy Kanaiza Nyongesa kutoka Kakamega ameweza kutueleza kuwa wanawake hawatanyenyekea tu haswa wakati ambapo wanahisi wanafinyiliwa. Asante sana Seneta Daisy Nyongesa pamoja na Dina Awor Agai, mtetezi wa wanawake.
Shukuru.
Tulikuwa tumekuuliza, je, wanawake wamejipanga kikamilifu kisiasa kukabiliana na wanaume? Asilimia 14 wanasema ndio, wanawake wamejipanga kikamilifu, lakini asilimia 86 wanasema la. Labda niweze kusoma mbili hapa. At Martin Juma Kenya anasema wanawake wanaweza. Anasema nimsalimie Mheshimiwa Daisy, anasema tuko pamoja kutoka Matuma Lugari.
Nashukuru.
Mwingine hapa at Kevo Andrew anasema hebu tueleze, mbona kule Marekani Clinton hakuweza kupenya baada ya umaarufu huo wote?
Mautuma. Asante.
Labda hilo ni swali Seneta na Daisy wataweza kulijibu kwenye mtandao wa Twitter. Asanteni sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na haswa Kurunzi ya leo ambapo tumekuwa tukiangazia haki za wanawake haswa kwa wale ambao wanawania nyadhifa mbalimbali. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.